Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi chetu cha MCL Magazetini. Kuletea kipindi hiki utakuwa nami Deogratus Kamagi nitakayekuletea uchambuzi wa magazeti ya Mwananchi pamoja na Thecitizen. Kwa kuanza na gazeti la Mwananchi ambalo limekuletea habari kemkem. Habari kubwa ni kuhusiana na wabunge wamenusa harufu ya ufisadi katika mradi wa stempu za kielektroniki. Habari ya pili inatoka Dodoma pia, ambapo tunaelezwa kwamba serikali kuanzia mwakani itaanza kutoa dawa mpya za kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa tunaambiwa dawa hizi zitakuwa na ufanisi zaidi. Habari ya tatu inatoka visiwani Zanzibar, ambapo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar siku ya leo itasoma bajeti yake kuu ya Serikali ya Mapinduzi katika Bunge la Wawakilishi mjini Unguja. Na kwa upande wa gazeti la Thecitizen leo limesheheni habari kemkem. Habari kubwa ni kuhusiana na kamati ya bajeti ya bunge imehoji zilipo shilingi bilioni 755 ambazo zilitakiwa kupelekwa kwenye miradi ya umeme vijijini REA pamoja na mradi wa barabara. Hasa bunge limehoji kuhusiana na fedha hizo. Habari ya pili ni kuhusiana na budget, ambapo wachambuzi wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na budget ambayo ilisomwa bungeni wiki iliyopita. Sasa wameeleza kwamba marekebisho ya kodi yaliyofanywa hayawezi kusaidia katika kufanikisha sera ya viwanda. Lakini habari ya tatu pia inatoka bungeni, ambapo bunge limeitaka serikali kutoa kauli baada ya maofisa kutoka Wizara ya Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi kuingia katika mgahawa wa bunge na kuweza kukamata samaki ambazo zinaelezwa kwamba zimevuliwa, zinauzwa kinyume na sheria. Katika upande wa michezo, magazeti ya Mwananchi na Thecitizen yamekuletea tathmini ya jumla kwa raundi ya kwanza kwa michezo inayoendelea nchini Urusi ya Kombe la Dunia. Lakini pia habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ni kwamba beki wa timu ya Yanga huyu ni Nadir Haroub maarufu kama Cannavaro ameipa neno kamati ya Abbas Tarimba. Sasa ameipa neno gani? Jipatie nakala ya gazeti lako la Mwananchi, lakini pia usisahau gazeti la Thecitizen ambalo pia limekuletea habari kemkem. Mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha MCL Magazetini. Tafadhali usisahau kusubscribe katika MCL Digital pamoja na kuendelea kutembelea mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Instagram pamoja na Twitter kwa kupata habari ambazo zitaendelea kukujia kadri ambavyo zitakuwa zinapatikana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Deogratus Kamagi. Asante na asubuhi njema.